Taarifa ya Peter Msigwa kutoka Chadema na kuja CCM si ngeni, kila mtu anaifahamu vilivyo hasa. Wengi walikuwa wanasubiri majukwaa kama haya ya kisiasa kumsubiri Peter Msigwa aweze kuzungumza na kutaja hadharani sababu ya yeye kuhama Chadema. Bado Mbowe ameshikiliwa na jinsi anavyokiendesha chama hiko. Msigwa amezungumza mengi sana kuhusiana na sababu zilizomfanya atoke Chadema, hasa ameainisha mambo yake manne hapa akiwa mkoani Iringa, nyumbani palipokuwa katika jimbo lake, akiwa chini ya kivuli cha Chadema. Amezungumza mengi. Angalia video hii alafu kisha tuachie maoni yako.
Na yeye akichacha anasema Msigwa naomba 500,000 nampa, mpaka leo anadai 400,000. Nilipata heshima hiyo kwa sababu yenu, bila kujali vyama vya siasa na demokrasia na maendeleo. Na muda mwingi walionyesha udhaifu wa Chama cha Mapinduzi. Vijana wengi walishawishiwa wakajiunga na chama. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa miaka 7. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia kwa miaka zaidi ya 10. Nimekuwa mbunge wenu, mlinipa heshima Iringa mjini, na najua wana CCM wengi mlinipa kura. Miaka 10 nilipata fursa ya kuwa waziri kivuli wa maliasili na utalii, tukiwa na kina Lusinde. Tena mmoja ya rafiki yangu pale bungeni, pamoja na kwamba hajasema hapa, ni Lusinde. Naomba 500,000 ananipa, na yeye akichacha anasema Msigwa naomba 500,000 nampa, mpaka leo anadai 400,000. Nilipata heshima hiyo kwa sababu yenu, bila kujali vyama vya siasa, na niliamini Chama cha Demokrasia tunajenga demokrasia, uhuru na haki kwa Watanzania. Na nyinyi ni mashahidi, nilikuwa mpinzani mkubwa sana wa serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Magufuli. Pamoja na kwamba alikuwa ndugu yangu, alinipa ofa kubwa, mnajua alinifuata gerezani, lakini nilikuwa mpinzani nikiamini makasia tunayoyapiga yanatija kwa nchi. Sasa kwa sababu muda umeenda, nataka nizungumze vitu vinne. Kwa nini nimetoka Chadema? Chadema tumekuwa tukilalamika kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haina demokrasia, inaua demokrasia. Kitu cha kwanza kilichonitoa Chadema, Chadema wana maneno mazuri sana kwa nje, lakini kwa ndani ni uozo, ni uozo mkubwa sana. Inanikumbusha maneno ya kwenye Biblia. Inanikumbusha maneno kwenye Biblia. Kuna wakati bwana mmoja alikuwa na wana wawili, Esau na Yakobo. Yakobo alikuwa ni mjanja mjanja. Baba alipotaka kumbariki kaka yake, akaenda kachinja mbuzi akavaa, kwa sababu kaka yake alikuwa na manyoya kwenye mikono. Akamdanganya baba yake. Baba yake anasema sauti ya Yakobo, lakini mikono ya Esau. Kwa hiyo Chadema ukiwasikia ni malaika, lakini kwenye vikao na matendo ni shetani. Wengine wanasema Msigwa umeshatoka Chadema, sasa usiwasemeseme. That's wrong. Mheshimiwa Mbowe anaruka na helikopta, anawaambia Watanzania kwamba serikali ya Samia ni mbaya, ichaguliwe Chadema. Huyu ni mtu anayetaka pewe nchi, anataka pewe uamiri jeshi mkuu wa nchi hii, awe anatoa oda. Huyu ni